Hayo ndiyo mambo yanayosababisha umaskini pamoja na mengine. Hayo ni machache, ni baadhi ya mambo yanayosababisha tuishi vibaya. Baba na mama wanaanza kugombana kwa sababu ya mtoto. Kumbe mambo yale yalikuwa ya baraka, sasa yanageuka kuwa tabu. Mzee mmoja akaja ametoa jicho, asema, sasa mchungaji, haya mambo mnayokuwa mnawaambia hao watoto. Mzee, mambo gani? Sasa unaona ananidai hivi, kweli anaweza kanidai mimi? Amekudai nani? Asema huyu binti. Sema sasa mzee, tulia kwanza, tulia, hebu ukae kwenye kiti kwanza. Mzee ndiye akatulia, akapumua. Ehe, ni nini mzee? Huyu binti naye taka kumfuhula, ananisumbua, anataka ninunue vile yeye anavyotaka. Jana ananilazimisha, niko mubigisha. Sema mzee, hapana, tulia kwanza, niambie vizuri pole pole. Sema basi kama ni hivyo tutamshauri, hayo sio tunayowafundisha. Mzee akatulia. Kumbe amwambii hayo. Sema hapana. Mzee ndiyo akanielewa, lakini alinifuata kanisani. Naharibu watoto, hizi dini zingine zimekuja hapa. Nikasema hapa ni hatari. Mzee tukaelewana vizuri. Bahati nzuri nikaenda kumshauri binti yake. Siku ile naenda na yeye nikamkuta. Kamnongoneza, mzee, nimekuja kwa ajili ya ile. Sema he, sawa sawa. Nilipomshauri binti akaelewa, akatulia, akaenda kumwomba msamaha mzee wake. Mzee yule alifurahi kweli. Akasema kumbe hizi dini ni nzuri, shida tu ni watoto wetu wenyewe wako hovyo. Jamani, Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuna vitu vingi vinasababisha matatizo makubwa, na unaona kwenye sherehe ukifungulia masikio, sherehe yoyote ukifungulia masikio, tena watu wao wanajisikia kuwa na wito wa ushauri. Wengi tu ushauri, kila mtu anakuja na ushauri. Sikiliza nikwambie, yani mi haya nayajua, ukienda hivyo utapotea, fanya hivi, fanya hivi. Ngoja utashangaa bibi harusi alikuwa ametulia hana nini, unashangaa walishampeleka usikojua, wanaanza kumtengeneza. Hata kama mlikubaliana kwa kanisa kwamba sasa sherehe ni saa ngapi? Oho, kwani wanakuja wewe lazima ni nani na hii tena, tengeneza na hii nayo tena, mpaka muda unakwenda, sema ngoja. Hata mkipiga simu nasema tulieni, natakuja. Wanaweka tena ati awe mzuri. Kwani uzuri nafikiri ni ile rangi. Tulitakiwa tuanze ibada saa 4, tunaanza saa 8. Unajiuliza, hivi binti hukuwa unajua kama ni leo? Nasema nilijua. Leo ni siku yangu. Hao wanaimba tembea pole, tembea pole, tembea pole. Yeah, leo ni siku yako binti. Jiachilie. Mpaka saa 8. Ibada inaenda mpaka saa 10. Ndio natoka hapo kanisani wanaenda nyumbani. Nyumbani nako tena mzee ndiye alishaita wazee wenzake, ndio wanachukua matawi ya miti, ndio wanaanza kucheza hapo. Wakicheza kumaliza tu ibada ya nyumbani saa 12. Wakienda kula wanakula haraka haraka, asema tunaenda kupiga picha.
Haya, nendeni. Wakienda kupiga picha wanakuja na giza lilishaanza. Haya, mbona tuna ibada nyingine tena ya ukumbini? Asema yeye tutaenda. Au umeahirisha? Tutaenda. Saa ngapi? Saa 3. Hii ndio wanaanza saa 3. Huko tena tunaserebuka mpaka saa 8 usiku. Kisa tu kwamba ni siku yake. Sio kwamba binti anataka, ila anaishi kwa mtazamo wa watu wengine. Na mzazi sio kwamba anataka hiyo, ila sasa analazimishwa na wengine. Atafanyaje? Tunaingia kwenye shida na matatizo. Sura ya pili, madhara ya kuwa maskini. Madhara ya kuwa maskini.